Kwenye nomination kwenye Consumer Choice Award. Consumer
Choice Award.
yupo sasa.
Kayubo.
Sasa wewe kila siku una press unatangaza mara machungwa. Wewe kila press mara unatangaza balozi wa viwanja visivyopimwa. Mimi nishapima, nishavuka huko.
Hapo hapo Mwijaku.
Alafu ngoja nimalize basi kwanza hapo kitu gani?
Mm.
Alafu unaposema mimi nina nyumba. Nyumba sio kwa hapa. Atuonyeshe nyumba. Hivyo wewe awe na kiwanda tu aseme. Amefungua online TV mdomo dunia nzima anaongea yeye. Anawalipa watu 3,500 mpaka wengine wanakimbia. Si Pablo yuko hapa alikuwa alipo 3,500. Kakimbia kweupe, kaja Crown. Unafikia tukiyasema alikuwa anafanywa kule. Sitabaki mdomo wazi. Atafuta alipoangukia, akapaangalia. Aache kuwatafuta watu kwa baya za ubaya. Ameanza kumjaza ubaya Try Again. Alituaminisha Try Again mtu mbaya. Mimi nimekaa na Try Again mtu mzuri. Ubaya Try Again ukimwomba kodi akupe, anakuambia fanya kazi. Sasa wewe ukimwomba mtu kitu, uokote kwa Try Again.
Uokoti kirahisi.
Try Again anakuambia njoo ufanye kazi. Mimi naonaga kwenye Simba Day ninavyopauka. Nashona hadi nguo za Spider. Ili ni ile hela Try Again. Try Again hakupi hela bure. Anakuambia fanya kazi ule hela. Nilikuwa naruka kwenye Simba Days ili nile hela ya Try Again. Try Again anakuambia hela ifanyie kazi uione tamu. Au amnione kwenye Simba Days?
Naonaga heka zako.
Si mnaonaga jasho linavyonitoka. Ili nile na amekaa juu pa Try Again anasema yes, hapa dola 5,000 Mwijaku anakula.
Nakula.
Na kweli nikimaliza pale ananipa hela yangu dola. Na ananipa hela kutokana na kile nilichokifanya.
Kuokota kirahisi.
Umeshaelewa? Lakini kingine huwezi kuwajaza mtu kama Engineer Hersi. Nani asijua Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa? Kila mtu anajua Yanga ilikuwa matopeni topeni, Yanga ilikuwa zolfu hadi. Uongo kweli?
Kweli.
Ndio.
Wamekuja engineer amemshawishi GSM kuwekeza pesa pale. Engineer ndio mshauri mkuu wa uwekezaji kwa Dar es Salaam Young Africa. Akamshawishi yule bwana akatia hela. Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga wakawa na furaha, uongo kweli?
Kweli.
Leo unakuja kusema engineer, oh hatujaongea miezi miwili, engineer sijui hatujashauriana, zamani tulikuwa tunapigana simu 40. Ulikuwa unapigana simu 40 alikuwa hayupo busy. Sasa hivi yuko busy na Yanga. Atapokea vipi simu?
Okay.
Oh, amesema mimi ni mwanachama. Ndio, wewe ni mwanachama. Sasa ni dhambi kusema wewe mwanachama. Alafu tena kwa level alofika engineer ni makosa kumshutumu engineer eti nampigia simu apokee. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Yaani unamshutumu mtu ambaye anaendesha taasisi ya Dar es Salaam Young Africa, anaendesha, anawakilisha, amekuwa mwakilishi wa vilabu vya Afrika. Hafuko. Wewe akaye apokee simu unatoka Mburahati. Ndugu yangu, labda mpigie, uwe na put some respect. Ulipewa wakati wako ukuufanyia kazi vizuri, na sio dhambi. Wewe ni mfano wa vijana ambao hawafai kuigwa kwenye jamii.
Mm.
Nafasi yako ulipewa, hujaitumia vizuri, sio dhambi, jirekebishe.
Nafasi yake haja hajaitumia vizuri.
Hajaitumia vizuri.
Mm.
Alafu kitu kingine, umri huu sasa hivi, mimi umri wangu sijafika miaka 40. Yeye amezidi sijui ana miaka 40 na ngapi. Unajisimama kwenye mic unajisifu, mimi nalipwa hela na Mwarabu, hela nyingi kuliko mtu mwingine. Unajiuliza wewe una akili wewe? Unajisifu nalipwa hela nyingi kwa kazi gani? Yaani unajisifia mimi nafanya kazi kwa Mwarabu, analipa hela kutokana na kazi uliyofanya. Na Mwarabu anakuambia hujafanya kazi uokote. Lakini ukiona mwanaume anajisifu tena mshipa unamsimama hapo, mimi nalipwa hela nyingi kuliko hata mchezaji. Wewe imagine hela ya Aziz Ki anaolipwa tunaiogopa sisi. Hela ya Aziz Ki anaolipwa sisi tunaiogopa. Lakini leo mtu anakuambia nalipwa hela nyingi kuliko mchezaji yoyote. Unajiuliza unafanya kazi gani nyingine?
Shughuli gani nafanya?
Hata nyinyi waandishi mngemuuliza, sawa nalipwa hela hiyo, unafanya kazi gani nyingine?
Eh.
Kiwanda sio kwa hapa. Wewe una nyumba ya chini unajenga kiwanda. Vitu vingine mtu anaongea kuchangamsha, kujifurahisha, kujidanganya nafsi yake.
Eh.
Kujidanganya? Wewe ukitaka kujua mtafute Rushaina atakwambia.
Naam.
Mkitaka kujua ukweli wa vitu vingi mtafuteni Rushaina.
Kwani Rushaina?
Basi mimi si ndio nakwambia.
Eh.
Kwa vitu vingine usitumie nguvu, muangalie tu mtu. Nini?
Ila Zailisa kakaa pale Mwijaku.
Of course ana some respect kwa mkewe, kwa mmewe.
Katulia mtoto wa watu.
Safi kabisa.
Mm.
I like it. Harmonize inabidi aslimu tena. Atoe shahada na mstaghfiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi. Kwa imani ya Kiislamu ukisimama kwenye hukumu unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, muombe Mungu ambaye alikupa pumzi yake. Failure to do that you are in trouble. Kwa sababu Mungu Ukiwa unafanya mambo mabaya anakupa afya na nguvu uendelee kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni bora apige goti, amke usiku saa 8 asali raka 2, kisha amstaghfiru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanur Rahim ni mwingi wa kusamehe.
Sawa, moja kutumalizie hapa bwana, labda kwa sababu tumeongea sana kwenye hilo.
Kasema kwenye hilo ikasema kwamba yeye ni Muislamu lakini still bado na kanisani ataenda.
Hakuna dini ya hivyo. La tushriku billah. Basi simamia hapo. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine.
Lakini kwenye hilo dini inasemaje hasa kwa mtu ambaye ni changanya kama hivyo, adhabu yao iko vipi hasa kwenye hilo?
Ndio maana nakwambia na kurudi kwenye Uislamu, aslimu, maana yake pale ni kafir. Aslimu arudi kwenye Uislamu.
Sheria zinasemaje? Sheria.
Ndio sheria inatakiwa aslimu pale, sio Muislamu tena. Atoe shahada tena awe Muislamu, ndio sheria.
Oh. Asipofanya.
Baada anakufa kafir.
Oh.
Hey. Na haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sawa
Mm.
Haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sasa.
Sawa Mwijaku, tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Kulikuwa na vita ya maneno bwana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hemedi PhD na
Watoto wale wanatafuta kukua.
Bibi.
Nimeona ni watoto.
Naona kuna namna watu wamechukizwa sana baada ya kuona kwamba ilikuwa ni kama tukio.
Ndio maana nasemaje, ni watoto wametafuta namna ya kukua. Waje kwa Mangulu tuwaeleweshe namna ya kukua. Wanajaribu kukuza brand, lakini huwezi kukuza brand kwa njia ile. They are try for that their thinking capacity. Sipendi Maua Sama anataka kuharibu mahusiano ya Alikiba mapya. Alikiba yupo kwenye mahusiano yake yameheshimika, lakini Maua Sama amekuwa cheap. Yaani kwa Alikiba huwezi kupiga picha zile. Amekuwa very cheap. Unajua kwenye history tulikuwa tunasema zile effect of nini? Sijui forced labor, sijui unakumbuka? Cheap labor.
Divorce delay.
Amekuwa cheap. Kawa cheap labor. Yaani kajirahisisha sana. Yaani weka some standard, weka some value, usinikumbatie hivyo. Wewe mwenzako mpenzi wa Maua Sama ana hali gani? Sasa nimeambia taarifa nazo, mpenzi wake amenuna anataka kujiua. Ni mdogo wake Mwana FA.
Oh.
Ndio mpenzi wa Maua Sama, ni mpenzi wake mdogo wake Mwana FA ndio mpenzi wake.
Kaka meneja.
Anataka kujiua, haelewi. Yaani mwanamke unakaa naye feelings zinakuja za Alikiba. Sasa una mwanamke?
Okay.
Anamkosea sana mpenzi wake Maua. Kwa sababu Maua mimi nimwambia akiendelea na mwendo ule hatopata ndoa.
Namuonyesha.
Ndoa inaangalia vitu vingi sana. Wewe mwenzako mdogo wake Mwana FA ataenda kumtambulisha vipi ukweni, aseme huyu ndio mwanamke wako. Atasema wewe huyu anatembea na bosi wako. Utaweza vipi kumdefend?
Huwezi.
Ndugu zangu waandishi, nawashukuru sana.
DC tunakushukuru ndugu yangu.